Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea dalili za mimba iliyotungwa nje ya kizazi na baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikawa chanzo kimojawapo kinachopelekea hizo mimba kuwa nje ya kizazi, ambayo kitaalam tunaita ectopic pregnancy. Mara nyingi tumekuwa na changamoto hii, sasa hivi imekuwa sasa ndo habari ya mjini, mimba zinatungwa nje ya kizazi na mara nyingi huwa zinaporomoka zenyewe. Sasa hapa nitaelezea dalili za awali ambazo zinaonekana ndani ya wiki 4 mpaka 8, lakini kabla hizo tutaanza na sababu zinazoongeza hatari ya mimba kutungwa nje ya kizazi. Kwanza ni maambukizi ya via vya uzazi. Wengi tumekuwa na changamoto ya PID na wengi tumekuwa tukichukulia poa, lakini ni moja ya changamoto ambayo inawaua wanawake wengi. Hii inasababisha mimba kutungwa nje ya kizazi, inasababisha wanawake mimba zao kutoka, lakini inasababisha wanawake wengi washindwe kubeba ujauzito. Ni kwa nini? Kwa sababu tayari kuna maambukizi kwenye via vinavyohusiana na uzazi moja kwa moja. Kwa hiyo kama una PID ndugu yangu, usiweze kupuuzia, ni changamoto kubwa sana. Lakini pia mirija ya fallopian kuweza kuharibika, mirija ya fallopian imeweza kuweza kuziba. Tunategemea yai litoke kwenye ovari ambayo tunasema ni kiwandani. Sasa kwenye fallopian tunaita ile ni kama barabara, lakini kwenye ovari ni sehemu ambapo tunasema ni product inapoenda kutengenezewa. Kwa hiyo kule ni kiwandani kwenye ovari. Kutoka kwenye ovari yai linapita kwenye fallopian tubes, linakuja kwenye uterus. Sasa kama kwenye fallopian tubes kuna shida, inaweza kapelekea mimba kutungwa nje ya nini? Nje ya kizazi. Lakini pia matumizi ya pombe na sigara kwa muda mrefu. Wapo wanawake wanaotumia hivi vitu, wanavuta sigara, wanatumia pombe sana. Hivi mara zote huwa vinasababisha mimba kutungwa nje ya kizazi. Lakini pia kufanya upasuaji wa kizazi au mirija. Watu wengi ambao wamewahi kufanya upasuaji wa kizazi au mirija, basi wanaweza wakawapata changamoto hii. Ndio maana nimekuambia kabla ya kwenda kufanya operation, hakikisha umejaribu kutumia karibia tiba zote kugundua kwamba haiwezekani. Lakini nikukumbushe kwamba hakuna changamoto ambayo haiwezekani. Changamoto zinawezekana zote, unaweza ukapata kupata suluhisho bila kufanya operation. Lakini pia kupata mimba kupitia IVF, hii ndio habari ya mjini, sitaielezea na wengi wanaifahamu. Lakini pia kutumia coil ambayo ni very rare, lakini pia inawezekana kusababisha mimba kutungwa nje ya kizazi. Sasa baadhi ya dalili ambazo zinaonekana kwenye wiki ya 4 mpaka ya 8, kwanza ni maumivu ya upande mmoja ambayo unaweza ukawa ni upande wa tumbo au kiuno, ambayo mara nyingi haya maumivu huwa yanakuwa makali tu, yanaweza kukuta yako kushoto au kulia. Hii ndio dalili kuu ya mwanzo inayoonyesha kwamba mimba imetungwa nje ya kizazi. Kupata yale maumivu, shtuka ukachunguze. Lakini kutokwa na damu kidogo kidogo isiyo ya kawaida, mara nyingi inakuwa ya brown, inaweza ikawa nyeusi, inaweza ikawa na matone kidogo kidogo yanayodumu kwa muda kadhaa. Lakini pia inaweza kusema sio ya hedhi ya kawaida, unaona kabisa ni kitu tofauti ambacho hujawahi kukipitia ndugu yangu, hiyo shtuka. Lakini pia maumivu ya mabega, shoulder tip pain, unapata maumivu makali ya mabega sana, mara nyingi haujitokeza damu inapoingia tumboni, ambayo ni dalili ya hatari pia na ya dharura. Yaani kama umefikia sehemu ya kuumia mgongo, mabega ni hatari sana. Lakini pia kichefuchefu, kizunguzungu na udhaifu, ambayo tunasema mwili huo unapata ule mshtuko kwa sababu ya upotevu wa damu. Ndio maana mara nyingi utapata kizunguzungu, utapata kichefuchefu moja kwa moja. Lakini pia pale unapopima kipimo cha mimba kinaonesha kwamba una mimba, lakini hakuna dalili zile za kawaida. Hii ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba mimba imetungwa nje ya kizazi. Kwa hiyo ukiona dalili hizi basi shtuka. Lakini dalili kubwa sana ni ile ambayo unaona, ni ile dalili ambayo unaona kwamba unapata maumivu makali sana ya mabega. Hii inaashiria kwamba tayari damu imeingia tumboni na hii ni dalili ya dharura. Lakini pia dalili ya hatari ni zipi? Dalili ya hatari ya kwanza ni maumivu makali ya tumbo ghafla. Kwa hiyo unapata maumivu makali ya tumbo ghafla, ndugu yangu, shtuka, hiyo ni hatari kubwa. Kizunguzungu kikali na kuzimia, wengine wanazimia kabisa, wanadondoka. Ukiona dalili hiyo basi jua una changamoto kubwa. Lakini moyo kwenda mbio sana, mapigo ya moyo unaona yanaenda mbio, mapigo ya moyo hayaeleweki, ndugu yangu, Hiyo pia ni dalili kuu, ni hatari sana, ni ya emergency kwamba mimba iko nje ya kizazi. Lakini pia kushindwa kusimama, kutembea au kutokana na maumivu, ndugu yangu, na yenyewe ni dalili ya mimba kuwa nje ya kizazi. Na mwisho kutokwa na damu nyingi ukeni. Tuambie wewe uliona dalili zipi ambazo zilikudhihirishia kwamba tayari una mimba iliyotungwa nje ya kizazi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.